Yanga inapenya Sudani katika kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ya ugenini kwa kuwafunga Al Hilal ya nchini Sudani. Mabosi wa Yanga wameongeza bonus ya wachezaji wao na kufikia shilingi milioni 500. Awali mabosi hao wanaounda kamati ya mashindano ya Yanga inayoongozwa na matajiri Rogers Gumbo, Saif Ahmed almaarufu kama Magari na Davis Mosha waliwawekea bonus ya shilingi milioni 300 kama wakiwafunga na kuwaondoa Al Hilal na kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga juzi katika mchezo uliopita wa kwanza hatua hiyo uliochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ilitoka sare ya bao 1-1 na sasa inalazimika kushinda ugenini au kupata sare ya zaidi ya bao 1-1 Jumapili hii. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo ameliambia Champion kuwa mabosi hao wameongezea bonasi hiyo kwa ajili ya kuongeza hamasa ya wachezaji watakaporudiana. Bosi huyo alisema kuwa wachezaji hao wameahidiwa kupewa kitita hicho cha fedha mara baada ya timu hiyo kurejea jijini Dar es Salaam wakitokea Sudani kama wakifanikiwa kufuzu makundi. Aliongeza kuwa uongozi unaamini bado wachezaji wao wana nafasi ya kupata matokeo mazuri na kufuzu makundi kama kila mmoja atatimiza majukumu yake ya uwanjani, na nukuu alichokizungumza. Uongozi umefurahishwa na kiwango cha kila mchezaji ambacho amekionyesha katika mchezo huu dhidi ya Al Hilal tuliocheza licha ya kupata sare ya bao 1-1 nyumbani. Bado vijana wetu wana nafasi ya kufuzu makundi ugenini, kwani timu inapokwenda nyumbani basi ina nafasi ya kupata matokeo mazuri. Sisi viongozi bado tuna imani kubwa ya wachezaji na benchi letu la ufundi ambalo limeona upungufu wa kikosi chetu katika mchezo huo. Hivyo tunaamini watafanyia kazi upungufu huo na mchezo wa marudiano tutafanikiwa kupata ushindi na kufuzu makundi. Hilo linawezekana kama tulitengeneza nafasi nyingi za kufunga ambazo wachezaji walishindwa kuzitumia. Basi ninaamini na huko ugenini tutatengeneza nafasi zaidi, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said alisema kwamba, na nukuu maneno yake hapa: niwapongeze wachezaji wetu kwa kucheza kwa kiwango kikubwa zaidi ya Al Hilal. Hivyo tuna kibarua kigumu ugenini. Kikubwa tutakachokifanya ni kuongeza hamasa ya wachezaji na kuwapa moyo wa kupambana tutakapokuwepo ugenini. Hivyo basi tumewaahidi kuwapa bonasi nzuri itakayoongezea hali ya kujituma uwanjani, alisema Engineer Hersi Said. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.